That there are some people here who have gone through very many hard times. There is someone here carrying bitterness in their heart. And they think that one day they will not let go of bitterness. And that is a strategy of the enemy. That he has given you bitterness so that you will be away from God. You know, God is holy. God is a holy God. And the devil will use every strategy that he can. And so the Lord was telling me that to tell you that he is able to remove that bitterness. There is nothing impossible with him. It doesn't matter the pain you're feeling right now. You have not forgiven them. You have not forgiven them because you are feeling a lot of pain. It is understandable, but the Lord is telling you tonight that it is that time to let go and just fix your eyes upon Jesus tonight and just let him heal your heart. He is the greatest physician. He can heal your heart tonight. As you lift your hands, can you receive the healing of your heart tonight? Pokea uponyaji wa moyo wako. Bwana akaiponye nafsi yako usiku wa leo. Bwana akaponye moyo wako usiku wa leo. Unapomwinulia Bwana mikono akakuponye. Bwana, wewe ndiwe unayeweza kutuponya. Tabibu wa ajabu ni wewe. Wewe unaweza kuondoa maumivu hata yasiyoonekana na wanadamu. Wewe unaweza kuniponya kwa neno lako.
Wapi makofi ya praise and worship? Hiyo makofi haitoshi jamani. Wapi makofi ya praise and worship? Sasa narudi kwetu. Narudi kwetu sasa. I want us to give a shout to the King of Kings. I want us to give a shout to the King of Kings. Sijasema mtu aketi chini jamani. Sijapeana ruhusa ya kuketi chini. Sijapeana ruhusa ya kuketi chini. Wale tumeketi chini pale wanarika, tusimame. Wale tumeketi chini wanarika, tusimame. Kwa sababu tunapoenda kushangilia, nataka nisikie mtikisiko.